Ofisi kuu za TLS zimezingirwa na jeshi la polisi. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimesema ofisi yake kuu jijini Dar es Salaam leo imezingirwa na askari wa jeshi la polisi, ikiwa ni siku chache tangu TLS watangaze maandamano ya amani kukemea nguvu ya polisi iliyotumika dhidi ya mwanasheria wao Deogratius Mahinyila, ambapo alikamatwa Mahakama Kuu. Katika taarifa ya TLS imesema hali hiyo inaweza kuchukuliwa kama hatua ya ulinzi, ingawa chama hicho kinaona rasilimali hizo zingeelekezwa zaidi kwenye juhudi za kuwapata watu waliopotea. Kwa mujibu wa TLS, licha ya hali hiyo, chama hicho kinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi bila hofu wala upendeleo, kikiwa na lengo la kuhakikisha utawala wa sheria na haki za binadamu vinasimamiwa na kuheshimiwa. TLS imeeleza kuwa tayari imeanza mazungumzo na mamlaka husika kuhusu vitendo vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya askari wa polisi, ikiwemo kuwanyanyasha mawakili na wananchi katika maeneo mbalimbali ya mahakama wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kisheria. Chama hicho kimewataka mawakili wake kubaki watulivu na kutojibu uchochezi unaoelekezwa dhidi yao, huku kikisisitiza umuhimu wa kufuata maelekezo ya baraza la uongozi. Aidha, kimeahidi kufuatilia jambo hilo kwa haraka na kutoa mrejesho kwa wanachama wake. Lakini ofisi za TLS zimezingirwa na jeshi la polisi.